Play and the App Store.
Ni ajeni.
Poa kabisa.
Sijui mapowerlifter. Ama nyinyi mnafanya modeling kwa hiyo nini?
Hapana, tunainua chuma.
Ni kuinua chuma. Si ndio, si mseme na kifua. Mko aje?
Tuko poa.
Mko fiti? Na mmetokelezea. Mmecome through. Wewe umeinua chuma for how long?
Mi nimeinua chuma kwa kitu since 2011.
2011.
2011 to now.
Umeinua for how long?
Since 2015.
2015. Ule akai kuinua chuma. Truth be told, I said it, at least nimesema nimepumua. Awacha yueyo. Ule anakaa baby girl. Wewe ukiniambia ndio chuma niko leo nakaa una kwa kufinya mtu zile ni aje wewe buda. Aki, ule za uko na sauti ya kuinua chuma? Gani hiyo? Hebu sema buda.
Si leo.
Hata smile yake si ya kuinua chuma. Aki. Aki. Are you seeing what I'm seeing ama? Nijue mwana akinua chuma, but ukimwangalia tu appearance yake sema kaka softy.
Na kaka softi, lakini vitu anazifanya. Chuma anainua vizuri.
Chuma anainua proper. Unakaka baby girl. Baby girl. So kuna mtu mwenye anawatch for the first time na ajui majina zenyu. Your name is?
My name's are Wambui wa Njuguna. I like, yeah.
Wambui wa Njuguna. Ehe.
I like that Kikuyu name and my dad's name, Ambo.
Okay. Wabo. Wabo wa mashuma.
Ushanipatia nickname.
Wabo wa mashuma. Wabo wa Njuguna mugani shule wa mashuma.
Ndo huyo, ndo huyo sasa.
Na shuma ni do. Sasa anasema shuma ni dumbbell.
Mi naitwa Hellen Wawira.
Hellen Wawira.
Wawira.
Hellen Wawira. Karibuni sana.
Asante.
Hapa ni tuna nini ma champion, mabingwa. Tunahesabika now, so the people who are watching are getting to celebrate you as well. And also we see what you do. That's why we bring you here so we can share Safari za Mabingwa. Because of course it's been a journey. Because it is very hard for you to see women doing what the society has put like is for men. Kama sasa hivi ungekuwa hapo ungesema no, sisi unajua tu kama sisi ni cheering squad. Steam, steam, panda, steam, steam, panda. You at least. But hapana pia sisi tuko hapo. Shi. Kuna kwa zile, okay. So you know when that happens it's normally a journey. Like Wambui, why did you decide powerlifting? There are many other things that probably you could have done. Kutoka huko ugeuza mshere, ugeuza mawaru.
Kabisa. Mi ndio nikuwe powerlifter.
Yeah.
I think nilipenda gym.
Ah.
Nilipenda gym, lakini safari haikuanza hapo.
Okay. Okay.
So sisi kama walemavu unajua tunakuanga na magroups merry go round. Wengine tunakutana, tunakula kanyama, kulikuwa na hizo sasa chama chama.
Okay.
Alafu sasa wale tulikuwa tunakutana ni wanaume ndio walikuwa wananiambia na wewe unaweza inua chuma. Na wauliza aje?
Okay.
Wewe unaweza participate kwa national team kwa mchezo tu fulani.
Okay.
So nikakuja nikajaribu sitting volleyball, nikasikia bado. Sasa ndio nikaingia sasa kwa gym.
Hapo
Hiyo nimecheza, nimesweep kwa ground vizuri sana. Si unajua ile yetu ni ya kukaa. Na siko mbaya.
Oh.
Mi nikiserve mpira itaenda. Lakini nikaona napendezwa sana na kuinua chuma.
Oh.
Niliona kuinua chuma nasikia nikikaa na wanaume at least mdomo yangu iko sawa kuliko wanawake.
Oh.
Kwa sababu sipendi mambo mingi mingi.
Okay.
Unajua when you stay with men, kile mtaongea hapo inaisha hapo na you are doing constructive things. So nikaona mi kwa gym niko sawa.
Okay. Okay.
So wale wakawa wananiambia, lakini by then ule anainua hizo chuma sana, there is Samson Okuto. He's a legend. So nilipoenda pale Pangani gym, na tunashukuru sana kwa hiyo gym kwa sababu tumekuwa tukitrain hapo kwa muda mrefu.
Okay.
Tumekuwa pale hata sasa bado tunaendelea kwa sababu bado kuna wale wana train pale na kuna Nyayo. Hiyo Nyayo pia tunashukuru kwa sababu ya hizo equipment sana sana kwa KNPC na in conjunction with Japan ambao walituletea hiyo nini.
Okay.
So kabla sijaenda sana kwa hiyo part, nikaja nikakuta Okuto. Nikamwambia mimi nataka kuinua chuma. Akaniambia na unaona hizi mikono?
Kwanza sasa kuniona nikikuja hivi ananiambia, "You look like a Nigerian."
By the way, yeah.
Nikashtuka at first.
Mama G.
Yeah.
G for General.
Lakini akaniambia, the reason why nasema hivyo, angalia mikono zako, hebu weka mikono hivi.
Yeah.
Akaniambia, unaona hizi mikono hizi zitatuletea medal.
Ah.
Nikashukuru, nikamwambia na najua zitaleta, zitaleta.
Yeah.
So kutoka hapo ndio nikaanza training pamoja na yeye na wenye nilipata pale, nilikuta Gabriel na wengine ambao walikuwa, so tulikuwa tunapeana motivation kutoka hapo sasa mpaka mahali nimefika.
Okay. Okay.
Kabisa. After kutrain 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 hapo na nilienda na tukaenda, nikaenda Commonwealth yangu ya kwanza. Sasa pale alisema hii mikono inaweza ikatuletea medal. It was my first Commonwealth, na yeye alikuwa ananiambia, "Joyce, utuletee medal." Na wakati ule hakuna medal ilikuwa imekuja ya para powerlifting kwa hizi games kubwa ambazo ni Commonwealth, All African Games na Olympic.
Yeah. Yeah.
Na nikaenda na nikafanya mambo na nikajinyakulia bronze wakati ule. It was back in 2014.
First time.
First time.
Oh, wow.
So pale alisema hii mikono inakaa ya Nigeria inaweza tuletea medal, so ikaingiana.
Ikaleta. Okay. So that was the only medal you've gotten.
Na medal niko nazo, nimezipanga.
So umezipanga. So hiyo ilikuwa number 3 then 2.
Hiyo ilikuwa number one. That was my first medal.
Oh. Okay. Wow. Congratulations are in order.
Thank you.
Congratulations. Nimeona shoulder umeipiga.
Kabisa. Pale sio kupapasa weight, ni kusukuma.
Kuna kubembeleza. Mkuja kubembeleza hapa.
Hapana, ni zenyewe zilie, si mimi.
Nasonga nayo.
Chuma zilie, si mimi.
Okay. Ehe. Na wewe?
Okay,
Wawira.
yangu ni tofauti.
Yeah.
Mi nilikuwa nimeenda seminar ambayo ni ya walemavu but wako na condition ambayo inaitwa spina bifida.
Okay. Okay.
So mi nilipoenda hiyo seminar nilionwa na Gabriel. By then nilikuwa mdogo, sahii hata niko mkubwa juu nilikuwa na weigh 35 kg. Yeah, so wakati aliniona nilikuwa na nguo ambayo haina mkono. Akaniambia, "Hey, we venye unakaa unaweza piga mtu ngumi." Kwanza aliniuliza, "Unaweza piga mtu?" Sasa juu
Gabu. We Gabu wewe shwari.
'cause by then sikuwa naelewa michezo, nikaona kaa ni zile jokes zake, nikamuuliza, "Ai, ati kaa naweza piga mtu ngumi?"
Yeah.
Akaniambia eh. Sasa hapo ndo akaniambia kuna mchezo inaitwa powerlifting na naweza taka ujoin.
Okay.
So juu tulikuwa, I think tulikuwa tumebakisha 2 days kwenda nyumbani. Akaniambia, "Wewe ukienda nyumbani nitakupatia link uende ufungue watch hizo event za powerlifting." So mi nikaenda nyumbani nikaangalia hizo event. Luckily huo mwaka ulikuwa kwenda All African Games. So venye mi nilienda nikaangalia event venye ziko, nikasema wacha nijaribu, kwa sijai jaribu mchezo yote ya walemavu.
Yeah.
So nikaenda nikaanza zoezi. Mwezi wa saba kulikuwa na trials. Mwezi wa tano kulikuwa na trials. So trials tukakuja Nairobi, mi naishi Embu, tukaitwa Nairobi tukafanya trials zetu nikafaulu. So kukuja trials nikafanikiwa kwenda All African Games.
Yeah.
Hapo hapo ndo nikapata medal yangu ya kwanza. So niliambiwa nilikuwa lucky cause watu wameishi kutrain for like 5 years, 6 na mtu haendi popote, but mi nilikuja direct qualification nini.
Yeah. So Gabu has a good eye.
Yeah.
Angalia mkono hivi. Gabu, hii mkono yangu unachekije? Eh? I'm just putting it out there. First time and you won.
So journey yangu ikaanzia tu hapo. Since then nimekuwa nikienda event, championship, World Cup, nimeenda Commonwealth, Paralympic.
Yeah, okay.
So hii ya Paris ni yangu ya pili.
Okay.
So yeah, nimekuwa nikiperform vizuri.
Oh, nice.
Yeah.
Nice, nice, nice. Sasa hiyo umesema wewe pia unahesabika na wanaume. Tumesema hupendi kukaa kwa chama za wamama. Umeenda chama za Wamorio. Pia uko kwa chama ya wanaume. Chama za kina Gabu. Unaona wabu wako huko ndani sasa Gabu chekini unapanga hivi. You don't get you don't get stigmatized with people looking at you and wanasema huyu anakaa kama Morio. Kwanza when you have like broad shoulders like nini nini.
Okay, unajua pia kuna wamama wako na broad shoulders.
Yeah.
Sasa tuseme maybe zangu juu ya kutrain zimetone. Ile tu ni mtu anakuuliza, "We unaendanga gym? We unakaa mtu anaendanga gym." So sijaipatwa na hiyo ati unakaa mwanaume.
Okay.
Haijai nikaribia. Maybe nasemangwa.
Yeah, chini ya maji.
Unajua before it comes to you washaisema sema.
Yeah. Do you have those moments where you feel like you don't want to do this anymore? Because unasema when you go to the gym, kuna time unapatanga gym zimekuwa soaked, yani the weights imelala kwa maji, unainua inuki venye inainuka, uko like, ai, kwani mlilalisha hizi weights kwa maji? Then also, sometimes as a fitness personality, there's sometimes in life unakaa chini unajiuliza, mbona najiumiza? Because unajua gym is sweet pain. Sema no pain no gain. Fika unasema, si ni relax tu kwa keja. Mbona hii pressure yote? Maybe place ukafeel unataka kuachana na hii story yote.
Mi sitakudanganya kwa sababu I think I love it passionately.
Okay.
Ni ile hata nikimaliza wiki naanza kumiss tu kwenda gym.
Ah, okay.
And you know when you love something passionately, utasikianga tu unataka kuendelea.
Yeah, it's a lifestyle yako, si kama kazi.
Hiyo time una feel hujatoka kwa nyumba ati una feel uko chini, ndio unakutanga ukiingia gym, unapiga vitu unasikia kuna kitu umegain.
Yeah. Unaifinya proper. Yeah. Wawira wewe?
Yeah, mi kuna nyakati nishaijipata cause unajua sometimes ku access gym kama sahii kwenye mi naishi tunapanda stairs. So saa zingine unapata ni hard.
Oh yeah.
Yaani ukiangalia ile distance unaenda unaona ai, ama niachane na hii kitu, lakini ukikumbuka mazuri yake unasema ah, acha tu nijikaze kisabuni.
Yeah. Then sijui kwa nini most gym people wanaekanga gym kwa sixth floor. Gym owners, you need to gym ya ground floor, what happened? Like sasa una Wawira huko gym yenyu iko floor gani?
Iko first floor.
Pia wewe unataka kucomplain sana. Nimekutetea hapa, kumbe gym iko tu first floor. You need to warm up. Hiyo ni warm up.
Lakini hiyo si first floor, first floor iko juu sana.
Ni first floor unapita meza 93. Kuna first floor zingine unapita meza 91, meza 9. Like, come on man, just put first floor, second floor, third floor. All right. Now, let's talk about the games that you guys have participated in. Wewe participate kwa ngapi?
Ziko kadhaa.
Kadhaa. Countries zile umeenda?
Ni mingi.
Hey, umesafiri?
Ni mingi.
Hey, hauna time ya mzee. Ama hakuna mzee.
Mzee hakuna.
Mzee, ah, serious? Hauna kamutu?
Hakuna.
Eh.
Hakuna.
Ulisema jina yako ni 07. Mbona, why do you think that is? Is there a personal decision ama you're too busy for wewe bwana yako ni gym?
Unajua. Inalingana na pale mtu unajua kuna wakati unakuta mtu alikuwa hapo, kitu ika happen ukaondokea kidogo.
Yeah. Oh, you had a relationship before. It didn't end well.
Unajua sasa sijui niseme aje. Sababu mimi pangu, let me talk of personally.
Yeah.
Ilikuwa I even got married once, but the in-law akauliza swali ngumu sana.
Okay.
Sasa we umeoa kiwete, atakuwa analima aje?
Oh yeah.
So kaona nisimamie that hiyo ikuniondoa kuendelea na maisha. Before then hata sikuwa kwa michezo, so nikaona hata ni kama ilikuwa stop pale na hapa kuendelea.
Oh. Yeah, they blocked that door. Mungu akafungua zingine. Hajajaribu kurudi? Sasa mbona una glow na win, ma medals, ma pesa zinakam kama kwa like, hey. Uko Instagram? I just like kwa DM. Like, hey, remember the days. Do you remember the days?
Pakosagi hapa na pale, lakini I think I'm too focused for powerlifting.
Eh.
Kuna vitu niliweka chini nikasema sasa ni michezo, ni powerlifting sasa.
Sani powerlifting.
Because I love it.
Okay.
I love it despite the challenges.
Yeah.
Sababu kama vile mwenzangu anasema challenges hazikosi. Hata mi nishaijikuta third floor na hiyo floor haina lift.
Ah.
Sijui kwa nini. I think Kenyans wenye wanajenga mabuilding sahii wanafaa kuangalia pia walemavu juu tuko sio hawa tumepata kwa michezo.
True. Yeah.
Kuna wengine wako kwa michezo zingine tuko tu nao under Paralympics.
Ama hata kuishi tu.
Na hata kuishi tu unakuta mtu hata maybe ako kwa job, ameandikwa job hapo, yeye amefanikiwa, lakini kupanda stairs tena kwenda mpaka sijui zingine hazina.
Yeah. True.
So mi nilikuwa inabidi napanda, umetembea kutoka mbali unakuja juu gym, utavisit mingi kulingana maybe na vile time iko. Juu for instance maybe umepatwa na kitu unataka kufanya haraka haraka, hutaweza kufika Nyayo Stadium. So itakubidi umeomba coach ruhusa na atakukubalia ndio uingie gym umalizane na hii, alafu sasa uende shughuli.
That's true.
Third floor.
Unapanda mpaka unasikia roho inakimbia. Unaona?
True.
So accessibility pia wanafaa waangalie.
Okay.
Buildings mingi unakuta accessibility ni tricky.
Kidogo tricky. Wawira, we umewin ngapi hivi? Medals?
Ni mingi.
Ni mingi. Countries umeenda? Pia ni mingi.
Tunaweza anza kuhesabu.
Ehe. Wacha nianze kuhesabu, ehe.
Ni mingi lakini.
Ziko kadhaa. Okay. Now, for you pia mtu ama uko soko?
Hata sijielewi.
Ujielewi. Tutakuelewa pamoja hapa. Uko Instagram, si ndio? Ndio DM imewaka moto definitely. Ehe, unawa ignore.
Unajua saa powerlifting lazima saa zingine ufocus. Juu saa zingine ukisema okay, ndio kukuwa na watu lazima, lakini ukifocus sana na huku uta lose huku, so
Oh. Utaluzi ingine. So both of you, you've sacrificed relationships for powerlifting.
Aha, not me.
Oha. Si wewe umesema ujielewi? Ni yenyewe ajielewi. Ni yenyewe.
Unajikutanga hiyo point ya sijielewi. Hata sijui sijielewi ama ni zaidi ya sijielewi na hapo mbele.
So kama Wawira anataka lakini hataki. Okay. Okay. Kuna mtu anafikiria wewe ni demu yake.
Yako.
Oh, okay, now we understand. Lakini wewe hujui kama wewe ni demu yake, yeye ni chali yako ama oh, okay. Okay, now let's come back to challenges of being a Paralympian. Can I say Paralympian? Is that the right term? A Paralympian in Kenya. What are the main challenges that ni kidogo mnaona hapa? Hii hata gava ama anybody who's watching hapa mnaweza do better.
Hii challenges ni mingi, nitaongea zingine na Hellen ataongezea.
Yeah. Okay.
Kitu ya kwanza unakuta kuna challenges, maybe powerlifting is an expensive sport.
True.
Ikifika ni nutrition, ndio hiyo power ukaipate.
Yeah, kuku za mrefu. Si mrefu analia makuku hapo.
Hizo kuku hizo, hizo kuku hizo. And then again, mimi pangu nachezea kategori ya under 79.
Yeah.
Kwa hivyo sitakuwa 79 point.
Oh, umenishtua we.
Unaona?
Umesema under 79 nikasema years.
Under or up to.
Oh, so si years, ni points.
Category.
Body weight.
Body weight, body weight.
Umenishtua. Umesema under 79 niko la kwani wa bu. Oh, body weight.
Okay, under 79 body weight category.
Okay.
So utakuwa 80, 79 point, wacha hata 80. Na tukirudi chini unasikia ni up to, kwa hivyo uliacha 70, 78, 77, kwa kuja ukafungia 74.
Okay.
So ni up to 79 and ama below 79.
Okay.
Ndio ukuwe ndani ya hiyo bracket lazima ukule.
Okay.
Na sio nikuja hapa nikule ugali kilo 2. Ni nikule tu balanced diet.
Okay.
Na challenge iko hapo. Hauko kazi lakini una need ukule.
Okay.
Ndio at least kuna Wakenya wanakungojea wale maybe washaona wewe unainua uzito, una represent Kenya.
Yeah. Yeah.
Challenge finances. Challenge number 1. Challenge number 2, unakuta yeah, tuseme sana sana chakula.
Chakula. Ametafuta challenge number 2 hajaipata. Challenge number 1.
Chakula mingi.
Yeah, number 2. Tuseme sana sana chakula.
Yeah, while she's thinking about the others.
Okay.
Yeah, juu tuko kwa hii dance pamoja, we in this dance.
Wawira, wewe pia ni chakula.
Chakula ndo kila kitu. Unajua pia gari huwezi endesha bila mafuta. So kwa powerlifting lazima ukule vizuri ndo uweze kuperform vizuri.
Okay.
Yeah, like, I think challenge ingine, unaona kama sisi walemavu tumesoma lakini hatupati kazi.
Okay. By the way, now that's the main one.
Yeah.
That's the main one.
So unapata ndio umesoma but hauendi mahali.
Yeah. True.
Sasa kama mimi ama na wengine, isipokuwa ni venye wengine wamejishikilia kwa michezo, unapata
Yeah.
yani hauna anything else to do.
Hauna anything else to do. So, employment rate, people should consider. Kama you qualify for the opportunity, upatiwe. Hakuna hizo segregation ati hapana, unajua huyu unashangaa nini.
Yeah, unajua ulemavu iko kwa miguu.
Yeah. Yeah.
Vile wewe unafikiria na huyo na huyo, nini iko sawa.
Same. Akili iko sawa.
Kwa hivyo nilisoma, nimefika hapa na hapa. Kile unafanya na miguu mzuri na mikono mzuri na macho mzuri, mi naweza ifanya bila macho, nimesoma.
Yeah. Yeah.
Nitaifanya miguu ikiwa hivi.
Unless tu ni mijengo.
Unless ni ya kupoma nyumba. Mwile ile ya kupoma nyumba, ile ya kukanyaga muondo, unakanyaga nini hiyo matope, unless ni hiyo. But the rest
Hiyo mjengo unaweza kuwa ludo kuweka mchanga.
ndio kuweka mchanga. Wawira nakuona wewe.
Si unainua uzito. Unakutanga jua ingine inawaka mpaka unashinda, hey, Mungu, kwani inawaka kwangu tu? Unajikuta kwa hiyo unaweka sasa ile wanaitanga ile kokoto imeko mchanga, cement na kokoto.
Unajikuta unaweka sasa hapo. Unakoroga.
Unaweka, mwingine anabeba.
Unakoroga sasa.
Si unakula zako hapo.
Okay.
Sasa hiyo tumeongea, ikifika mwisho kabisa na inafikanga.
Yeah. Kifika mwisho inafika kono unasukuma. Okay. I also saw mko na coaches. Coaches role yake. Coaches come kuja ujitetee. Wewe uko nao warembo.
Mi ndio niko na hao warembo, mi ni kama mama yao.
Ehe. Okay. Yeah.
Pia nimefanya course ya coaching.
Okay.
Mi ni international referee wa powerlifting.
Okay.
Unajua watu wengi hawajui kama powerlifting inakuanga na referee.
Ah, hata mimi sikuwa nimejua.
Yes. Sasa mi ni international referee.
Okay, kazi yako ni?
Pale tukienda kwa powerlifting, 'cause yetu mchezo ni techniques.
Yeah.
Kuna vile unastahili kuinua hiyo chuma, si kuinua kuinua tu.
Ah.
Kuna techniques, unainua chuma unaleta, finya matiti, ufungue, ukirudisha juu na unafungua mikono.
Ah. Okay.
Sasa ndio imekuwa nikiwa tunasaidiana pamoja kwa mawazo,
Okay. Okay.
training pia.
What's the biggest challenge that you feel like the Paralympics team in Kenya is getting as from a coach's perspective?
Paralympic team mara mingi hatuonekani mahali.
Okay.
Sponsors hawajatuona bado, bado tunahangaika. Hatuna mtu wa kusupport sisi financially, material things.
Okay.
'Cause bila hizo vitu, bila hiyo support, hatuwezi move vizuri.
Yeah. Okay. All right. And coaches' challenges? Nika challenge ma coach pia wanapitia.
Mostly tuseme kama coaches, ujue tuko supposed to advance our skills.
Yes.
Most of the time unaweza pata tumealikwa kwenda hizo international events, hatuna mtu wa kusaidia tuende. Mara mingi tunategemea the government.
Okay.
Government ndio inatusupport kila kitu. For now tuseme ni government kila kitu.
Oh.
Lakini tunaomba wahisani wakuje this time, wakuje pia wasaidie team Kenya Paralympic.
Unaona sponsors wakicome through, let's say the private sector, which parts ndo unataka wakuje ndani? Because I understand mko na gym tayari, gym iko. Ni kuku tu. Kenchic. Nasema mpuka sponsor na Kenchic, waseme haya, shikeni kuku zenyu hapo. Kenchic mwapea kuku, hata mimi ni consider pia mimi napendaga kuku sana. Ehe.
Wahisani wakikuja kama saa hii tunahitaji tukue kwa camp. Tuseme team Kenya ikue kwa camp, timu yote.
Ah. Yes.
For now, for example, saa hii powerlifting kwa vile iko na event, tuko kwa camp yenye imekuwa sponsored na government.
Yeah.
Lakini timu yote ile watu wote wa Paralympic wenye wanastahili ingie kwa camp bado sisi hatujaingia. Reason being hatuna mtu wa mwenye atatusaidia kutulipia hiyo residential camp.
Ah.
Because kuna hiyo ya government, unaona ya government ni ya muda kidogo. Lakini tukianza mapema tukipata sponsors wakuje watusaidie kutulipia camp, tutafurahia sana.
Itakuwa iko sawa.
Na mambo zingine pia.
Itakuwa iko sawa. Alrighty. Asanteni sana, mi nashukuru. Nataka sana niongee na jamaa wa baiskeli. Sasa pia anaendesha baiskeli na haoni penye anaenda.